Katika msimu huu wa kilimo, vijana na wamama wanamemba wa shirika Coopérative de Femmes Rurales Unies pour le Développement Intégral COFRUDI wamefunzwa namna nyipya ama teknolojia nyipya ya kupanda mbegu ya mihindi hii siku ya pili tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu ndani ya shamba la masomo ama Champ Ecole pa Luvungi. Kisha wamama hao na vijana kufunzwa teknolojia nyipya ya kupanda mbegu ya mihindi, wamefurahia namna wamekuwa kabisa wakiongozwa katika majifunzo yao, nao wakifuatilia yale ambayo mwalimu anafanya.
Niko mwanamemba wa COFRUDI. Tuko katika shamba, tulikuja kujifundisha jinsi ya kupanda mihindi kumustari. Tulipima metre moya, tukachimba shimu, tukatia engrais, tukatia na mbegu, tukafunika. Furaha yangu ni kujua jinsi ya kupanda mumea kwa mstari. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kutuletea mbegu mpya na kwa kutufundisha jinsi ya kuipanda na kutuongezea engrais. Unaweza mshukuru kwa mafundisho yenye anatufundisha.
Bo, kama vile kijana, nianzie kwanza kwa president wetu wa DRC. Vraiment ni initiative ya mzuri kusaidia vijana usi kujishughulisha na maisha ya shamba ambayo inakuwa ni facteur kabambi sana kutusaidia she vijana kujiendelesha kimaisha. Na kwa hiyo ninamshukuru, aendelee kabisa kusapoti miradi kama hii, tuangalie kama na sisi tunaweza jipata kesho kimaisha. Na kungambo ya AALI, vraiment tunawashukuru juu hii initiative yao itatufundisha usi gisi ya kupanda, gisi ya kupalilia, makele ma technique, puisque aussi wakati mtu analima bila kujua technique unakuta production iko chini. Me nawaza kupitia hii mafundisho yao tutafaidika vya mingi na tutajua gisi ya kupanda mpaka kuvuna. Kwa vijana ambao wanakunja bado mikono, hawapendi kujihusisha na makazi ya kilimo, naweza kuambia tu kama vraiment watoke mwa ile mawazo ya tulikuwa nayo kusema kama mtu anaweza ikala tu kunyumba kwa na ngoya gisi kazi itakukuta. Hapana. Utajiri yote kwa mdongo, na wakati kwa pamoja tunaungana kuexploiter udongo pale, najua inaweza kuwa source ya bonheur yetu shewa vijana.
Vijana wa binti kama vile wa vijana wa kiume wanamemba wa COFRUDI nao pia wameshiriki katika majifunzo hiyo ndani ya shamba lao la kijamii, huku wakionyesha furaha yao na namna gani wanakuwa na mambo mapya na itawasaidia katika kilimo ili waendelee kukuwa na ujuzi na uchumi katika kilimo ambacho wanakifanya. Kwake mwalimu Lewis, akiwa basi mwalimu katika kilimo ambaye amewafundisha vijana hawa na wamama, amewaonya kwamba wafuatilie vizuri lile ambalo wameshika na itawasaidia katika kilimo ambacho wanakifanya kila siku.
Ndiyo tunakuya hapa kwa ajili ya kufundisha wabénéficiaires wetu juu ya kupanda na mateknolojia za mpya zenye AALI analeta mplaine juu watu wavune. Na hapa unaona tuko mshamba ya maonyesho tunaita champ école paysan. Tunafanya mademonstration, tuko na variété ine hapa zenye tuko tuna appliquer, tuna utiliser mbolea hapa na tuko tunaangalia wapi yenye italeta. Na kwa hivyo tuna sana sana tunawaambia gisi tuko mubonde tunapanda tunafanya ile tunaita semis en ligne. Mbo AALI hapa inatarajia ke watu wajitegemee, mbo ile ya kutegemea nchi za nje wala huko Ulaya huko Amerika, Afrika yo peke, particulièrement hapa kwetu Luvungi, mterritoire ya Uvira, plaine de la Ruzizi, tuvune plus tujilishe na tufanye ile tunaita business agri, maana ile ya kwenda lomba lomba msaada nje, AALI napenda ikomeshe ile iishe.
Tuwakumbushe kama shughuli hiyo imesindikizwa na shirika la kilimo ATA RDC chini ya udhamini wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta la kilimo. Tuwakumbushe kwamba COFRUDI ama Coopérative des Femmes Rurales Unies pour le Développement Intégral, COFRUDI linapatikana Luvungi katika tarafa la Uvira jimboni la Kivu ya Kusini, ambao wanajihusisha na kilimo, kutunza udongo na kukinga mazingira, wakijihusisha pia na masenta ambazo zinawafundisha vijana na wamama kazi za mikono.